Ehe, wanangu, leo sina maneno mengi. Leo wanangu, tunataka tuongelee kazi. Kazi, kibarua na mzigoni. Kazi ni nini? Kazi mwanangu ni ile kazi ambayo unapata utamu alafu unapata na hela. Sawa wanangu, mnajua mmeshtuka. Yaani hapa naongelea wale wauza lambalamba, wauza chipsi, wauza vitumbua, au ndo ambao wanauza utamu na wanapata na hela. Hiyo ndo kazi. Kazi lazima ikupe utamu. Sasa anaenda kufanya kazi na anapata utamu, anapata na hela. Sasa kibarua maana yake ni nini? Kibarua ni ile ambayo sawa, yani kibarua unaweza ukaenda kazini, sawa, ukafokewa, sawa, ukaambiwa labda kesho usije kazini, sawa. Yani kibarua ni kazi ambazo hata mkataba unaweza kawa hujui, iko ni kibarua. Na watu wengi wanachanganya kati ya kazi na kibarua. Kama nilivyokuambia mwanangu hapo awali, kazi lazima upate utamu. Yaani kazi inakupa utamu afu inakupa na hela. Kibarua ni kitu ambacho unakuwa yani hauna mashiko pale kazini. Sawa, mzigoni. Sasa mzigoni mwanangu ni ile sasa mwanangu ukishakuwa mkubwa kusema naenda mzigoni, maana yake ni kwamba hata ukiumwa mzigoni unakuhitaji. Hiyo ndo tofauti ka kazi, kibarua na mzigoni mwanangu. Kwa mzigoni hata ukiumwa unaenda. Yaani mzigoni hata ukifiwa unaambiwa uende kazini. Hapo ni mzigoni, sio kazini. Kazi inakupa utamu. Sawa mwanangu? Asante sana wanangu, nawapenda wanangu kwa kunielewa.